Hii klabu yetu mbona inazidi kutuumiza vichwa, ni kutupagawisha. Unajua jana msemaji wetu Bwana Ahmed Ally kaongea kitu cha msingi sana jana, akazungumza kwamba tuitulize timu, yaani tuipe timu utulivu. Jambo moja kubwa sana kalizungumza Ahmed Ally kwamba tusiletee maneno maneno timu, tuipe utulivu timu yetu, tuipe kila kitu timu yetu itulie kwa ajili ya kufocus ligi kuu, tukashinde mchezo wa kesho pamoja na michezo mingine inayokuja, hususani mchezo mkubwa ambao unakuja tarehe 1. Maana kutengeneza utulivu kwamba wanasimba tusipishane kimawazo, tusilumbane, zile kelele kelele zilizopita hapa katikati ziishe, timu yetu itulie, tushikamane, au sio? Na mimi niliona jambo kubwa na jambo la msingi, jambo la kuliunga mkono kwamba wanasimba tuwe wamoja, tuisapoti timu yetu. Ahmed Ally kashauri kitu kikubwa sana jana. Leo klabu yetu tumeona kuna press imeandaliwa kubwa, viongozi wetu wa juu wote walikuwepo, Madam Zubeda, Murtaza Mangungu, mwenyekiti upande wa bodi alikuwepo leo. Na jambo kubwa ambalo limeenda kuzungumzwa ni jambo wana Simba kwa tunalilia muda mrefu, jambo la kusajili wanachama wapya au kutoa kadi za wanachama, kwa sababu kipindi kirefu, muda mrefu klabu yetu ya Simba haijasajili wanachama wapya au mfumo wa kutoa kadi mpya ulisitishwa. Leo hii klabu imekuja imetangaza mtu ambaye ameingia nao bia au kampuni iliyoingia nao bia kutengeneza kadi za wanachama pamoja na tarehe kadi zitapoanza kutolewa. Pia utaratibu unajulikana kwamba Simba utaratibu wetu kutengeneza kadi, kuchukua kadi za wanachama, uwe mwanachama kutokea tawi fulani ndo rahisi kupata kadi. Wamezungumza viongozi wetu, tumewaelewa vizuri, lakini katika spichi zao, katika mazungumzo yao, tajiri wetu mwekezaji Mohamed Dewji Mo kuna comment kaipitisha. Sasa mimi nawaza ile comment si ndio mambo ambayo kazungumza Ahmed Ally, tuipe utulivu timu. Uona voice ile comment alo alicomment mwekezaji wetu Mohamed Dewji. Mimi nahisi ile comment inazidi sasa kuivuruga timu. Yaani unazidi wasiwasi watu kujiuliza maswali katika mioyo yao. Wanajiuliza maswali kivipi? Inakuwaje tajiri anauliza swala transformation? Yaani inamaanisha hata yeye hajui transformation imefikia wapi tajiri. Ambayo maswali sisi kwa tunaamini au mimi binafsi kwa tunaamini kwamba uongozi wa Simba inawezekana kuna sehemu amefikia. Tunalaumu kila siku viongozi sisi. Kila siku tunalaumu viongozi, tunaonekana tunalaumu tuko kwa singizia. Lakini kwa hii picha iliyoonekana leo kwamba viongozi wa Simba wote wamekuwepo pale. Bwana Clatous Magori, Murtaza Mangungu CEO madam. Alafu tajiri mwekezaji wetu anakuja kucomment transformation imefikia wapi. Inaonyesha wazi ndani ya uongozi wa Simba bado muunganiko hakuna. Kwamba kama kweli msemaji wetu Ahmed Ally anasema tuipe utulivu timu.